Ciidamada ammaanka ee deegaanka Gigiri ee ismaamulka Nairobi ayaa waxa ay sheegeen in ay ku daba jiraan baaridda kiiska hooyada labada carruurta ay dhashay ku riday biyo xireenka, ayadana kadib isdishay. Labada carruur oo da'dooda ay u dhexaysay 2 sano jir iyo sidoo kale 7 sano jir. Tani ayaa aad walaac badan ay ugu muujiyeen shacabka degan deegaanka Gigiri iyo sidoo kale laamaha ammaanka oo iyagu wada baaris.
Ni vile amepoteza fahamu, unaona.
Familia yake haijajulikana, sio?
Familia yake haijajulikana, lakini bwana yake amekuwa hapa. Hajasema. Yeye amekuja tu akalia yake ya kutosha na akaenda. Sasa hii wako OC.
Ulikuwa mlitoka?
Eh, tulikuwa nje.
Haya, iliendeleaje? Mliona ili
Ni venye tu mtu anaweza tokea tu huko, yaani atokee tu huko na akuje.
angalia.
Sasa hujui, maybe unajua kuna shamba za watu huku hivi. Sasa sisi tukadhani ni kama amekuja tu kulima, unaona. Sasa kidogo unaona anarusha mtoto kwa maji, pia akajirusha ndani.
Na hapa mahali inakuwaga riski kivipi ama security wise? Mnapataka mwili kwa maji ama kila wakati ama?
Ah, sio kila wakati. Ni kama vile tangu tupate mtu tumekaa sana, ndo saa hii kitu imekuja kufanyika tena.
Ikuwe fence?
Eh, ingekuwa poa ka ingefenziwa juu mara mingi unaweza pata mtoto ameanguka kwa maji, unaona, tena unaingia ndani unamuokoa.
Ilichimbwa aje?
Si tuliipata hapa hivi. Saa nasikia tu ilikuwa inachimbwa na Wachina kama quarry. Saa venye walikuwa wanachimba maji nayo, sijui wakafikia hiyo mawe nayo ikatoa maji. Hadi hizo trakta zote ziko hapo ndani.
Kwa hivyo waliachana na matrakta hapo,
Eh, wakakufia hapo ndani.
walikufia hapo.
Eh.
Kwa hivyo hii kitu kuna historia kubwa.
Eh, ni kitu iko na historia kubwa.
Hii kijiji inaitwa aje?
Inaitanga tu damu.
Ah,
Kijiji inaitwa Damu.
Eh, inaitwa tu damu.
Dam Slums.
Eh.
Nikuja.
Akashika huyo mtoi mwingine akajitupa hivo. Saa watu wakaanza kuulizana, watu wakaanza kuambiwa hebu msonge msonge. Kidogo kidogo ndio mama fulani akakuja akasema, na huyu mtoto ni kama anapumua, huyu mtoto ni kama hajakufa. Ndio tukashindwa. Ndio mama akaanza kusema, mpelekeni mpelekeni, hebu muone, si mumuone. Ndio saa wakamchukua, bike ikampeleka hivyo teke hadi hosi. Kidogo kidogo tena hivi kidogo kidogo. Ati tena huyu mwingine ni kama hata yeye hajakufa. Kai, hebu songeni. We, lakini before ule wa kwanza apelekwe hosi, watu wakaanza kusema, huyu mama manze amefanya kitendo mbaya jo. Si yeye mwenyewe angejitupa aache watoi, watoi hawana hatia. We, si kidogo kidogo ule wa kwanza akapelekwa, so wa pili naye bado akakuja akapelekwa. Ndio mzee wa kijiji akakam, wakakam na chief. Wakajua form form, wakapiga piga hapo masimu. Ndio cruiser ikakam na watu wengine hapo hivo. Wakamweka kwa gari, vile walimweka kwa gari wakasema, ni kama hii mkono yake ni kama hajakufa bado. Ndio wakamweka kwa cruiser, wakamweka kwa cruiser wakaenda hivyo. So vile tulisikia ni kama tumesikia huyu mtoto wa kwanza ni kama hajakufa. So information hatuna hivyo tu.
Kwa hivyo hamjui kama wako hai.
Hatujui kama ako hai ama hajakufa.
Mimi kwa majina najulikana kama Alex Andambi. Hichi kitendo kenye kimefanyika hapa asubuhi kimetuhuzunisha sana. Manake mimi nilikuwa mtu tuseme mtu wa pili kuona hicho kitendo asubuhi. Nimeamka asubuhi pale nikapata kuna wenzangu wawili walikuwa wanaenda kwa kazi. Wakaanza kuitana pale, kuniita, "Lete ile boti tutoe hao watu hapa wameanguka kwa maji bado wanapumua." Lakini mimi mwenyewe pia huwa hapa ni haka kashamba ni kangu, hii sehemu ni yangu. Mimi mwenyewe huwa naogelea kwa hii maji. Hata ile nyumba yenye unaona pale ni yangu. So nilijaribu kukuja, lakini ile hali ya kukuja nikajaribu nikajaribu, lakini haikuwezekana. Unaona? Sana sana ni ule mama. Sasa sikujua kiini kenye kilifanya akakuja kuanguka kwa maji. Although mimi huwa naokoa wengi, si yeye peke yake ningeokoa.